Unajua, tukiacha ule ushabiki, tuongee ukweli kwamba Mtibwa hawa jamaa wamejipanga, hawakushuka chini kwenda kuigiza. Wamejipanga, aina wachezaji walionao, itakuwa ni surprise kubwa sana kwenye ligi msimu huu. Mimi moja kwa moja kwa namna nilivyoiona Mtibwa naiona inaenda kushika nafasi 4 za juu. Kuna mtu anachomoka pale.
Nafasi nne za juu
Yeah. Na sisi kama mashabiki wa Yanga au mimi natamani kabisa kwamba angalau kumbe tungeenda hata na Mtibwa kwenye klabu bingwa kuliko timu ambayo tumeenda nayo tulioibeba klabu bingwa.
kuliko
Kwa sababu sisi ndo mabingwa wa hii nchi, si ndio? Mabingwa watetezi. Kwa hao wengine ni best loser ambao wanaenda kwa ajili ya mgongo wetu. Sasa ukiangalia namna mpira unaocheza Mtibwa unatamani kuona kwamba hii timu ya Mtibwa ingecheza klabu bingwa isingeweza kudraw mechi mbili nyumbani. Lazima ingeliheshimisha taifa. Isingekuwa timu ya mwisho kufunga magoli kwenye hatua za kwenye hizi mambo za kufuzu hatua ya makundi. Kwa mpira iliyocheza Mtibwa mimi naipongeza na nimetamani hivyo kwamba tungeenda nao klabu bingwa.
una wasiwasi na wengine walioenda klabu bingwa wanaweza kuabisha taifa.
Kuna watu wameaibisha tayari kwa sababu wewe timu unacheza na timu ndogo hizi za kufuzu kuingia hatua ya makundi. Wewe nyumbani haujashinda hata mchezo mmoja. Unadhani Mtibwa angesubutu hicho kitu? Lengo la kuyasema haya ni kwamba Mtibwa ana timu nzuri, wamejipanga. Natamani msimu ujao tuende nayo kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sisi kama mabingwa, wao wakiwa nyuma yetu. Kwa mpira wanaocheza, kama wakikaza namna hii, hawa watu wa miwa tunaenda nao.
Bwana, mwenendo wa Dube unaonaje?
Mwenendo wa Dube ni kwamba Dube anakuja. Dube yuko njiani anakuja. Mashabiki wa Yanga watulie. Dube yuko njiani anakuja. Tunachojipongeza sisi mashabiki wa Yanga, tunajua kuzisoma nyakati. Huyu Dube sisi tunamfahamu. Dube kuna watu walioaibisha msimu uliopita. Dube huyu kama angekuwepo huyu Pedro, huyu kocha wetu mpya, nadhani sasa hivi angekuwa hata na goli 6 kwenye hizi mechi tulizocheza za ligi. Lakini kwa yule kocha Folz alopita, alikuwa anatamani kumchezesha hadi namba 6 Dube. Sasa hata ungekuwa Dube wewe ungefunga, unapangwa namba 6. Kwa hiyo Dube anahitaji mwalimu mwenye maarifa ambaye anaweza wakashauriana akaweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naamini msimu huu Dube atakuwa mfungaji bora, lakini pia hakuna striker hii nchi mwenye uwezo mkubwa kama Prince Dube. Kuna watu wanasema anakosa magoli. Mimi napenda mastrika wanaokosa magoli kwa sababu anakaa kwenye nafasi, ametafuta nafasi, anakosa goli. Kuna mastrika nchi hii hawasemwi hata kupata nafasi ya kukosa hawawezi.
Ndio maana wasemu
Unakuwa na mchezaji kama Jonathan Sowah striker. Hajawahi kukosa goli, hajawahi kufunga goli. Aliwahi kufunga goli lililomgonga mguuni. Hatutaki mastrika wa aina hiyo. Dube ndo striker tishio. Hakuna striker hatari hii ligi kama Prince Dube. Na akikosa kiatu Dube msimu huu, labda hicho kiatu atakuwa amebeba Dumbia. Kwa pale pale Yanga kitazunguka kiatu. Kwa hiyo huyu mchezaji ni hatari, wana Yanga sisi tunamjua. Na ndio maana leo hii Dube amekula pesa nyingi ambazo hajawahi kula mchezaji yoyote ambaye kucheza Yanga Afrika. Mashabiki wamempa pesa nyingi Dube kwa sababu tushaiona kesho yake. Sisi ni Yanga ambao tunaangalia kesho. Ndio maana hata sisi tukisajili kocha, tunasajili kocha wa miaka ya mbele, tunasajili mastraika wa miaka ya mbele. Ndio maana tunafanikiwa.
hata Folz alikuwa mwaka wa mbele.
Sasa Folz kashindwa yeye. Folz kaomba yeye po. Akiangalia mazoezini kila mchezaji wa moto anauliza sasa mimi nimpange nani? Sasa wewe ndio kocha unatuuliza si umpange nani?
Bwana
Ilifika hatua yule kocha anatuuliza mpaka mashabiki acheze nani? Ah bwana, panga kikosi, timu hiyo hapo ulosema utaiweza. Yanga timu kubwa. Wewe unaweza ukaona hapo Mustafa unaweza kuifundisha Yanga. Lakini ukipewa ile Yanga utapata kizunguzungu. Wachezaji wote hatari.
Pablo amepewa timu jana tu, leo kafanya balaa hili kwa Mtibwa
Ya, na ndio tunataka makocha wa hivi. Kocha kama huyu atatufikisha, kocha kama huyu atamfikisha Dube. Kwa namna nilivyoiona Yanga inacheza leo hii, hii ndio Yanga yetu sasa. Sijawahi kuona Yanga hatari kama hii iliyocheza na Mtibwa. Na kwa namna mpira uliochezwa hapa, Yanga Afrika tukizoom kule kwenye zile timu ambazo zimeingia hatua ya makundi, klabu bingwa barani Afrika, tujiandae kupokea ubingwa. Tuanze kutengeneza namna ya kushangilia ubingwa.
wa Afrika.
Na wale mashabiki ambao hawatupendi sisi Yanga Afrika, wale wapinzani wetu, waanze kutengeneza namna ya kuumia Yanga tukitua na kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu huu. Hakuna namna. Kwa hiyo kocha anavyocheza mpira, kombe linakuja.
Engineer fundi.